اللعين الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال الله تعالى: inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ametupa fursa nyingine tena ya kumwabudu na kuturuhusu kutumia nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa ajili tu ya kumwabudu yeye subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tukiwa katika majonzi, tukiwa katika yale masiku ambayo yaliweza ama yanaendelea kuzigonga nafsi za wale muhibbi ahli albayt alayhimus salam, tukiwa tunaomboleza kifo cha Aba Abdullah al-Husayn, tukiwa katika masiku yake, masiku ambayo utajo wake umekuwa ni muhimu mno ili kuweza kuzinyanyua na kuzizindua nafsi zilizokufa ambazo kwa namna moja ama nyingine, kwa namna ya makusudi ya kupotosha tukio hili ama kwa namna ile ya ujinga ya kutokufuatilia mambo. Sasa hivi ndugu zangu, kumekuwa na tabia iliyokuwa ni tabia mbaya kabisa ya kufanya kana kwamba tukio la Ashura, tukio la kuuawa kwa kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, si tukio lolote, ni tukio tu miongoni mwa matukio, yani adi jiddan. In sami'ta anna Aba Abdullah al-Husayn qad qutil, ni jambo la kawaida tu wewe usikie kuwa mjukuu wa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi ameuawa, basi ikawa wewe inatosha kulisikia tukio hili likiwa limezungumzwa tu kwenye vitabu, basi na wewe kuchukua fursa ya kutadabbar, basi na wewe kuchukua fursa ya kulizingatia na kupata asbab kwa nini kipenzi chake bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi auliwe kinyama namna ile. Kwa nini kipenzi chake bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi kinyanyasike namna ile baada yeye kuondoka? Na kwa nini kipenzi chake Rasul sallallahu alayhi wa alihi kiendelee kunyanyasika mpaka dakika hii? Ni jambo ambalo halipaswi kufumbiwa macho, kukaa tu na kusikiliza au kukaa tu na kuliachia jambo hili lifanzwe na watu wengine, hali ya kuwa wewe ni Muislamu ukaliacha tu jambo hili likakupita. Ni jambo la kukaa na kulizingatia. Katika mambo ndugu zangu ambayo ni yenye kusikitisha na katika mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa kila uchao kwamba tukio la yaumu Ashura sio tukio hili ambalo lina mafungamano ya kuuawa kwa kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallu ala Muhammad wa ali Muhammad, mpaka ikafikia kuwekwa kwamba tukio hili halihusiani kabisa, bali katika tukio hili ni mambo mawili tu.
Ambayo kwa mambo hayo ndiyo inayofaa kuzungumziwa au kutajwa au kufanywa katika siku hiyo ya Ashura. Ni mambo ya kusikitisha sana, kwa sababu historia ya Uislamu iko wazi. Historia ya Uislamu iko ni wazi kabisa kwamba tukio hili limekuwaje. Ibn al-Jauzi miongoni mwa wasomi hawa, wasomi tena wa upande wa pili, ambaye yeye anasema ya kwamba tamadhhaba qaumun min aljuhal, watu bwana wamelichukulia jambo hili umadhhebu, lakini hawa ni watu ambao wamelifanya jambo hili kijinga sana. Faqasadu ghaidha ar-rafidha, yeye anavyosema hawa bwana walichotaka kuwaporomosha tu mashia ili wawafanye kwamba lile jambo ambalo wanalidumisha la kumtangaza Aba Abdillahi al-Hussein wawapotezee vipi? Anasema ya kwamba fawadau ahadith fi fadli Ashura, wakaenda wakatengeneza hadithi, wakaumbaumba hadithi kwa ajili ya kuonyesha ubora wa siku ya Ashura. Madha qalu, anasema ya kwamba riwaya hadithi enye kupokelewa ni Abu Huraira, anasema ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha azza wa jalla iftaradha ala bani Israil sawma Ashura fi sana. Anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafaradhishia Banu Israil saumu gani? Saumu ya Ashura katika mwaka. Kisha anasema siku hiyo ni nini? Asema yauma Ashura. Asema wa huwa yaum al-ashir min al-Muharram, nayo ni siku ya 10 ya mwezi wa Muharram. Anasema fasumuhu, muifunge hiyo siku. Wasa'u ala ahlikum, na vile vile muwaimize jamaa zenu katika kufanya hivyo. Fa innahu man wasaa ala ahlihi min mal, atakayekuwa amejitolea vile vile yani hii siku pamoja na kuwahimiza, basi pia mnatakiwa muwatolee, muwape vya kuwapa familia yenu, yani kama siku ya Idi fulani hivi. Kisha yule ambaye atakayetoa kwa ajili ya familia yake yauma Ashura, wasaa alaihi sairi sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumkunjulia mtu huyu mwaka mzima. Hii ni riwaya ambayo anasema. Kisha anasema fasumuhu, na muifunge hiyo siku, fa innahu al-yawma alladhi taba Allahu fihi Adam, na muifunge hiyo siku kwa sababu ni katika masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsamehe baba yetu Adam. Wa huwa al-yawma alladhi rafa'a Allahu fihi Idrisa makanan aliyya, nayo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimnyanyua Nabii Idrisa makanan aliya, sehemu iliyokuwa ni juu kabisa. Hadithi ni refu refu kweli kweli, lakini katika virozo ambavyo anakuja kusema, anasema ila anqal, mpaka eneo ambalo anasema wa awwalu yawm khalaqa Allah dunia, nayo ndiyo siku ya kwanza kabisa Mwenyezi Mungu kuiumba dunia, siku ya Ashura. Bwana, haya ni maneno ya Ibnul Jauzi ambaye anatueleza akisema ya kwamba fawadhau, hawa mabwana wameweka tu hii hadithi alimradi tu wapoteze ule ukweli wa ile siku ya Ashura. Kisha anasema wa awwalu yawm nazala al-mataru minas sama. Angalia, Anasema ni katika siku ya mwanzo kabisa ambayo mvua ilinyesha kutoka mbinguni. Upotoshaji wa hali ya juu ndugu zangu. Ibn al-Jauzi sasa anasemaje? Anasema ya kwamba hadha hadithun la yushakku au la yashukku aqilun fi wad'ihi, mtu mwenye akili hawezi akaacha kuishuku hadithi yenye mfano wa namna hii. Walaqad abdaa man wada'ahu, huyu mtu ambaye ameitunga hii hadithi basi ni mubdi, ni mzushi kweli kweli. Wakashafa alqinaa, na vile vile ile maski yake, kile kivuli chake, ule uso wake ambao alikuwa ameuficha, hapa bwana umekuja kuwekwa wazi. Amejiweka wazi, yani kwa maneno mengine amejiumbua kwa kuweka riwaya ya mfano wa namna hii. Kisha anasema walam yastahi, pia mtu wa namna hii hakuwa basi hata na aibu. Wa ata bihi min almustahil, na akaja katika maneno yake katika vitu ambavyo ni vitu ambavyo haviwezekani. Kitu gani? Anasema ya kwamba awwalu yawm khalaqa Allahu yawm Ashura, siku ambayo ni ya mwanzo kabisa Mwenyezi Mungu kuumba ni ile siku ya Ashura. Ndugu zangu, haya ni mambo ambayo yameundwa undwa tu alimradi kupotosha siku hii tukufu ya maktal ya Aba Abdillahi al-Hussein. Na bado wanasema ya kwamba katika siku hiyo ndiyo siku ambayo walinusurika Banu Israil na kuangamizwa nani? Firaun. Bwana Mtume wanasema ya kwamba alikwenda aliyakuwa anahama kuelekea katika mji wa Madina. Alipofika kule akawakuta Mayahudi wakifunga. Thumma sa'alahum ayu sawmin hadha tasumun, mnafunga saumu gani? Faqalu nahnu nasum, wakasema ya kwamba sisi tunafunga siku hii. Huwa dhalika alyawm alladhi naja Banu Israil, ni ile siku ambayo waliokoka Banu Israil, waliokolewa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia nani? Mtume wake Nabii Musa alayhi salam. Faqala an-nabi, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, wanasema ya kwamba kwenye upokezo wa riwaya hiyo kwamba akasema ya kwamba mimi na haki mno kwa Nabii Musa kuliko nyinyi. Sasa tuulize ndugu zangu, ni mtume wa vipi huyu ambaye anachukua dini kwa Mayahudi? Yani mtume wa namna gani asiyekuwa anafahamu maamrisho kutoka kwa Mola wake? Kuna njia mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwasiliana ni mtume wake, au anamteremshia nani? Malaika. Na alikuweko malaika Jibril, malakul wahi, yeye ndiye malaika wa wahi ambaye alikuwa yatarasal bainahu wa baina Allah, akichukua risala kutoka kwa Mwenyezi Mungu akimfikishia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Falimadha alyawm hadha an-nabi ya'khudh dinahu min al-yahud, ni vipi huyu mtume sasa, mtume wa mfano huu aende akachukue dini yake kwa Mayahudi? Huyu sio mtume wa Waislamu. Mtume wa Waislamu ni yule mtume ambaye anachukua dini yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia njia ambazo zimeelezwa ni Qur'an, sio kupitia Mayahudi. Kwa hiyo utaona kabisa maneno aliyosema Ibnul Jauzi kwamba wadha'u ahadith, wameweka hizi hadithi elimradi tu kupotesha ule ukweli. Thumma tamadhhabu fi hadha al-amr, wamejiweka kimakundi makundi ya kimadhhab kuhusiana na kadhia ambayo iko wazi kihistoria na wala haihitaji kabisa uficho. Ahlul Bait wanasemaje juu ya hili? An Muhammad bin Isa, riwaya hii anasema ya kwamba hadathani Jaafar bin Isa anasema ya kwamba amenihadithia mimi ndugu yangu ambaye ni Jaafar, anasema ya kwamba sa'altu Ridha alayhi afdalu salatu wassalam, nilimuuliza mimi al-Imam Ridha alayhi afdalu salatu wassalam an sawmi Ashir au Ashura. Anasema nilimuuliza mimi juu ya kufunga siku ya Ashura, wama yaqulu nnasu fihi, na yale ambayo wanayasema watu juu ya hiyo siku. Maana kuna vitu vingi, hii riwaya ni ndefu sana. Wanasema ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwokoa Nabii Nuh, ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba, ndio yani ni vitu vingi, mpaka ndiyo siku ambayo mvua ilinyesha kwa mara ya kwanza duniani. Ni mambo ya ajabu. Anasema ya kwamba nilimuuliza al-Imam Ar-Ridha alayhi salam juu ya hii siku ambayo ni siku ya Ashura na yale wanayosema watu, kwa sababu watu wanasema tufunge siku ya Ashura, ni vipi ewe Imam? Anasema ya kwamba akajibiwa na al-Imam Ar-Ridha ya kwamba an sawm Ibn Marjana tasaluni, yani unaniuliza mimi saumu ya Ibn Marjana, ha? Saumu ya kina Yazid, saumu ya kina Ziyad, hawa wote hawa unaniuliza juu ya saumu hii? Anasema dhalika yaum samahu al-a'da, hii ni ile siku ambayo walifunga maadui wa Ahlul Bait alayhim salam. Anasema min ali Ziyad liqatlihim al-Husayn alayhi salam, ni siku ambayo walifunga wao kwa ajili ya kupotosha ule ukweli, kwa sababu kila ikifika siku ya Ashura watu walikuwa wakiomboleza, wakiyakumbuka maswaib ambayo Aba Abdillahi al-Husayn alayhi afdalu salatu wassalam yalimkumba. Sasa ikawa ni ar, ni aibu juu yao, wakaona bora wa replace pale na kitu cha mfano huu. Mtu akifunga siku ile anasamehewa madhambi yake ya miaka miwili. Kwa wale busata wakachukua vitu hivi wakavifanya ndio dini, hali ya kuwa wameiacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa na Aba Abdillahi al-Husayn. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri ddin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Enyi ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu na kipenzi chake pamoja na ahli baiti zake alayhimus salam, naihusia nafsi yangu pamoja ni kuwahusia ndugu zangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ar-Ridha alayhi afdalu salatu wassalam anasema ya kwamba inna yawm al-Husayn aqdaha jufunana wa asbala dumu'ana wa adhalla azizana bi ardi Karbala bi ardi karbun wa bala wa awrathana al-karba wal bala ila yawm al-inqida. Imam Ar-Ridha alayhi salam anapoikumbushia siku ya Ashura, baadha yakulu al-Imam, anasema ya kwamba hakika ya siku Yanabubujika macho yetu kwa machozi. Wa adhalla azizana, na ikawa siku hii ni siku ya kuwadhalilisha vipenzi vyao. Biardhi Karbala, biardhi karbun wa bala, katika ile siku ya majonzi ya Karbala. Wa aurathana alkarba walbala, na ikawa ni siku ambayo imerithisha katika nyoyo za Ahlul Bait alayhimus salam karbun wa bala, huzuni na hofu na balaa, ila yaumil inqidha, mpaka siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Fa'ala mithli al-Husayn falyabki albakun, kwa mfano wa al-Imam al-Husayn na walie wenye kulia. Fa inna bukaa alayhi, hakika kumlilia al-Imam al-Husayn alayhi salam, yahutu dhunub, kuna poromosha madhambi. Lamma kana yaumu Ashura, ilipokuwa ni siku ile sasa ya Ashura, al-Imam al-Husayn la ma'wa lahu wala nasira lahu, na wala hana mtu wa kumtetea na wala hana wa kumpa usaidizi. Madha qala Aba Abdillah, hal min nasir yansuruna, ni nani yule ambaye atakayetunusuru? Falamma kutila al-Husayn alayhi salam, alipouawa al-Imam al-Husayn alayhi salam, madha kanat ta'mal Zainab alayha salam ummu al-masaib? Alifanya nini Bibi Zainab alayha salam? Dhahaba saada ala tal, alipanda juu kidogo ya kijuguu. Fakanat tabhath ala jussat akhihi, akawa akitafuta mwili wa nduguye. Fa idha bihi yara makanan jisma, akaona mwili hali ya kuwa umejawa na mikuki na mishale, kaannaha qunfudh, kana kwamba huyu ni nungunungu. Fadhahabat ilayhi, akaenda kukaribia mwili wa ndugu. Fadhahabat, akaenda Bibi Zainab alayha salam, anamkuta al-Imam al-Hussein mwili hali ya kuwa umejaa, hakuna sehemu ambayo haijadungwa na mshale. Baad madha qalu al-a'da, wakaanza kusema wale muaskar Ibn Ziyad, ihriqu buyuta adh-dhalimin, chomeni nyumba za walio madhalimu hawa. Ahlul Bait madhalimu. Wakaenda hali ya kuwa wanachoma nyumba za Ahlul Bait alayhi salam, watoto wadogo wakilia wanakimbia. Qalu shu'ara fi tufufi tusba Zainab lillaini wa tunadi aina anta ya muini wa Husaina wa Husaina. Bibi Zainab alikuwa akinadi siku ile, siku ambayo hakuna siku zilizokuwa nzito kama siku ya Ashura. Wa Husaina, uko wapi ewe Husaini? Vichwa vikachukuliwa vikawekwa juu ya mikuki. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyika al-Mustafa Muhammad bin Abdillah وصل على سيدة فاطمة الزهراء، وصل على أمير المؤمنين علي بن أبي طالب، وصل على سبطي الرحمة الإمامي الهدى الحسن والحسين، وصل على علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد وحسن بن علي ومحمد بن الحسن المهدي. اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة في كل ساعة، وليا وحافظا وقاعدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.